Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Sasa maandalizi yameshafikia 90%. Maandalizi yatakamilika kesho, na niwashukuru viongozi mbalimbali wa jamii wa Mbeya wakiwemo machifu ambao wamekubali kutupokea, wakiwemo viongozi wa dini, wakiwemo viongozi wa taasisi mbalimbali ambao wako tayari kutupokea. Na niwajulishe wana Mbeya kwamba jeshi la polisi wametuletea barua jana usiku jioni, sasa saa 1 ni jioni. Maandamano yetu wametuandikia watakuwa tayari kuyaongoza, kusimamia usalama. Kwa hiyo maandamano yetu mpaka hatua ya sasa hayana kikwazo chochote. Baada ya kuwapelekea taarifa, wametuandikia jana kwamba watakuwa tayari kuongozana nasi kwenye maandamano hayo. Na hii ni barua ya jeshi la polisi imesainiwa na kamanda wa polisi wa wilaya ya Mbeya ndugu TM Kirungi. Na tukimaliza kikao hiki na ninyi, tunaenda kukutana nao kushauriana barabarani tunapitaje, ruti tunaendaje, na tumeshawatangazia kwamba tutakuwa na ruti tatu, njia tatu za maandamano. Njia ya kwanza tutaanzia hapa Mbalizi, njia ambayo ni urefu wa kilomita 18 kuanzia Mbalizi mpaka uwanja wa Ruanda Nzove. Njia ya pili tutaanzia Uyole kuja Ruanda Nzove. Kwa hiyo waandamanaji watakaotokea mikoa ya Iringa, Njombe, Rungwe, Kyela watakutana pale Uyole roundabout, ndio njia ambayo ya pili watakuja mpaka Ruanda Nzovwe. Njia ya tatu yenye urefu wa kilomita 4 itakuwa Isanga pale kwenye stendi ya watu wanaotokea Chunya. Kwa hiyo tutakuwa na njia tatu za maandamano na tumeshalijulisha jeshi la polisi. Kama mnavyofahamu, Mbalizi ni ofisi wameanzisha. Wananchi wa nchi hii, kukosekana kwa umeme sio bahati mbaya, ni mipango, biashara za watu. Kwa hiyo wananchi wa Mbeya wana sababu ya kushiriki maandamano haya, kuishinikiza serikali iachane na biashara hiyo ya watu wachache kwa manufaa yao, tupate umeme. Waandishi wa habari ni waathirika wakubwa. Mkikosa umeme, kamera zenu zinahitaji umeme, kuandika habari inahitaji umeme. Leo mnaingizwa kwenye gharama za majenereta ambayo haikuwa kwenye bajeti yenu. Sukari nchi hii imekuwa adimu. Hata ukiwa na fedha kuna changamoto ya pili ya kuipata. Kilo moja ya sukari shilingi 5,000 mpaka 7,000 maeneo mengine. Ninyi mlioko mjini hapa mnaweza mkaipata kwa 5,000. Fikirieni wananchi walioko Momba kule Kamsamba wanaipata kwa bei gani?
Hali ni ngumu, maisha ni magumu, ndio maana tuna kila sababu ya kushiriki maandamano haya kuionyesha serikali kwamba tunapozungumza viongozi wa Chadema sio tunazungumza sisi wachache, tuko na umma ambao unalalamika, umma mkubwa. Mmeona Dar es Salaam, mmeona Mwanza. Kwa hiyo Mbeya lazima mshiriki kwa wingi ili serikali isikie na isikilize. Wakiendelea kupuuza nguvu ya umma, huu umma kuna siku utafanya maamuzi mengine. Sisi Chadema tumejitoa kuratibu haya maandamano, lakini ni maandamano ya umma. Ndio maana nawashukuru sana wazee wa Mbeya, machifu wa Mbeya, na tunajua hujuma ambazo zimeandaliwa. Mtaitwa kwenye kikao kingine na mkuu wa mkoa akiwa na viongozi wanaoitwa wazee wa mkoa wa Mbeya.
100% ya kuwawakilisha au kuwasemea wananchi wa Tanzania kutokana na lilivyopatikana. Waandamane kuja kukemea serikali kuwadharau kwa kusimamia masuala ya nchi, hali ambayo inapelekea maisha yao kuwa magumu. Sukari bei kali, sukari kilo shilingi 5,000 leo hii, wakati miaka miwili iliyopita tulikuwa shilingi 3,000, miaka minne iliyopita ilikuwa shilingi 1,200. Sasa hii hali tukiiacha kwa watu ambao hawana hisia na maumivu ya wananchi, itaendelea kubaki hivyo. Sisi kama chama Chadema tumezungumza, wadau mbalimbali, taasisi mbalimbali za binafsi zimezungumza, lakini serikali haitaki kusikia. Ndio maana nasema kwamba Chadema tumeona sasa kwa niaba ya taifa tu organize sauti moja ya umma yenye nguvu kupitia maandamano.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.